Kwenye laini ya simu hapa ninaye Abdulaziz Mrisho Mgawe. Yeye ni mtaalamu wa masuala haya ya uchumi na uwekezaji na amekuwa anafuatilia kwa ukaribu. Wamba, habari za asubuhi?
Salama sana, salama sana Oscar Nixon Nkembo, habari za hapo Dar es Salaam?
Salama bwana. Hapa ni Bongo FM Dar es Salaam, Dunia Mpya, na tumeungana nawe kwa ajili ya kuzungumza na sisi hapa swali ambalo kila mwana Simba anajiuliza kwa sasa kwamba wanakubaliana na wachambuzi wetu hapa studio wanakubaliana kwamba haya yote ambayo yanazungumzwa Simba kwa sasa yanatokana na mchakato wa mabadiliko ya Simba kutokamilika. Mchakato huu kwa maoni yako umekwamia wapi?
Kwa kweli nimekuwa ni mtu nikitoa maoni hayo mara kwa mara kwamba namna ambavyo Simba waliendesha mchakato wao wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kutoka kwenye klabu ya wanachama kwenda kwenye klabu ya wanahisa palikuwepo na dosari kadhaa, na nafikiri mnajua tumekuwa tukizungumza sana kwa kwamba mapungufu hasa katika maeneo kama kampuni iliyofunguliwa ya ubia ambayo ilipaswa kuwa ni kampuni yenye dhima ya umma kwa mujibu wa mwongozo wa kanuni ambazo zinasimamia mchakato wenyewe wa mabadiliko, kanuni namba 442 za mwaka 99 pamoja na marekebisho yake namba 18 za mwaka 2017 na 2018. Kwa hiyo tulikuwa tukizungumza sana hayo kwamba mchakato ulikuwa unataka unahusisha taasisi nyingi za serikali kama BRELA kwa maana ya usajili wa makampuni utoke BRELA.
Bwana Wamba ametoka hapa, ameishia pazuri eh? Wamba amerejea pale.
Ya kupokea pesa.
Wamba umerejea sasa, nafikiri unatupata vizuri hapa.
Hapana, wapata vizuri na mimi mtanisamehe kwa sababu niko safarini, ndio maana nakuta network haiko vizuri sana.
Sawa. Sawa, uliishia pale ambapo mchakato ulikuwa unapita kwenye taasisi nyingi za serikali na ukatukumbusha kanuni ambazo zilikuwa zinahusika kwenye mchakato.
Kwa hiyo kama nilivyokuwa nazungumza awali kwamba mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa vilabu nchini unasimamiwa na sheria ambazo serikali imezitunga, lakini pia kuna kanuni ambazo serikali ilizitunga kwamba ili vilabu vya wanachama viweze kutoka kwenye mfumo huo wa wanachama kwenda kwa mfumo wa wanahisa ni lazima vitapita katika huo mchakato. Sasa klabu ya Simba wakati inaanza mchakato na baada ya kuwa sasa mchakato umekwisha kolea, kwa maana ya kuwa umeanza sasa, yako mambo ambayo tumekuwa tukizungumza kwamba kulikuwa kuna mapungufu kwenye namna ambavyo waliendea jambo lenyewe. Mfano mdogo, ukisoma hii kanuni namba 442 ya mwaka 99, ukiangalia mabadiliko yake ambayo yalifanyika mwaka 2017 waziri akiwa Harrison Mwakyembe, paliongezwa kanuni inaitwa namba 18A.
Ndio.
Namba 18A, hii kanuni iliyoanzisha Baraza la Michezo la Taifa imeainisha wazi kabisa kwamba vilabu vikitaka kubadilisha muundo kutoka kwa wanachama kwenda kwa wanahisa, ni nini vinapaswa kufanya? Moja, vilazimika kutenga asilimia 51 kwa ajili ya wanachama, 49 kwa ajili wanaotaka kununua. Kwa maana ya kwamba kanuni imesisitiza wanaotaka kununua, sio anayetaka kununua. Wanaotaka kununua maana yake wanaweza wakawa wawekezaji mmoja, wawili au watatu. Lengo lilikuwa ni kudhibiti nguvu ya hawa wawekezaji, asije katokea mmoja akawa tu ni majority shareholder akachukua zile hisa zote akaanza kuwaburuza wenzake, kitu ambacho ukiangalia upande wa Simba hawakufanya hivyo, wakati wenzao Young Africans wamegawanya hizi asilimia 49 kwa wawekezaji, kwamba zile hisa zimegawanywa kwa asilimia 12.25, 12.25, kwamba watapatikana watu zaidi ya wanne ambao watabidi wachukue hizo hisa kuingia moja kwa moja kama wawekezaji. Lakini katika kanuni hii eneo la pili inasema kabisa kwamba chama cha mchezo husika kitalazimika kutengeneza muundo namna vilabu hivyo vitaenda katika masuala ya hisa. Lakini Ukienda hadi nafasi na kanuni na, ukienda kipengele cha 3, cha 4 na cha 5 kimeelezea kwamba taasisi kama vile FCC, taasisi kama vile mamlaka ya soko la mitaji kwa maana ya Capital Market Authority zinakuwa involved kwenye huu mchakato. Kwa hiyo ukifanya ukisajili kampuni, ukibadilisha katiba, ukasajili kampuni, ukaenda umetoka BRELA, baada ya hapo mkaenda FCC, mkamaliza mchakato FCC, inabidi muende mamlaka ya soko la mitaji na hisa, muweze kupewa ile certificate ya kuanza kuuza hizo hisa zenyewe. Sasa kuna mchakato, kwa sababu hizi zilikuwa ni mali za watu, na kuna watu walikuwa wamepewa dhamana ya kusimamia.
Ndio.
Bado kuna sheria pia za usimamizi hapa kutoka RITA. Kwa kuna mambo mengi ambayo Simba yaliikwamisha katika mchakato. Unaona kina Mzee Kilomoni walijitokeza kusema kwamba hapana, namna ambavyo wanatuondoa katika eneo la baraza la udhamini haikuwa sawasawa. Ukitoka hapo ukienda FCC watakwambia kwamba kuna mapungufu. Documents zipo, FCC wameelezea mapungufu mengi sana. Document ya FCC ina zaidi ya kurasa 4,000, inaelezea mapungufu ambayo yalifanywa katika mchakato. Na tulikuwa tukizungumza kwamba Simba Sports Club ingalikuwa ni vema wakarudi mwanzo kuanza huu mchakato na kurekebisha hayo mapungufu yaliyokuwepo ili waende mbele, lakini wengi walihisi kama labda tunazungumza kwa sababu ya interest fulani, labda hatutaki klabu iendelee. Matokeo yake ni kwamba alikuwepo mtu tu ambaye ndio machinery pale, amewekeza fedha, ananunua wachezaji, anaweza kulipa mishahara, lakini sio taasisi. Matokeo yake yule mtu ametoka, taasisi imerudi kuwa dhaifu hali, na tulitaka taasisi iwe imara. Malengo ya serikali ya kuanzisha hizi kanuni, sheria ili kuruhusu mchakato wa mabadiliko ilikuwa ni kuzitengenezea afya hizi klabu za wanachama ziweze kuwa taasisi imara zinazoweza kujitegemea na zinazoweza kujiendesha kifedha. Sasa matokeo yake ni kwamba hatukufuatisha zile kanuni. Hata Young Africans wanalo jukumu la kuhakikisha mchakato unabadilika. Wanaweza wakawa kwa sasa wapo katikati ya furaha kwa sababu klabu inafanya vizuri, wanashiriki mashindano ya kimataifa, wanafanya vizuri. Kwa nini? Kwa sababu yupo ambaye anaweka fedha zake pale, GSM anaweka kila kitu. Lakini kama mchakato hautafuata utaratibu ambao tumekuwa tukiuzungumza kila siku, na kwa bahati mbaya usikamilike, tafsiri yake ile taasisi itakuwa bado haijafanya mabadiliko na itarudi kule kule ambako tumekuwa tukipigia kelele kwamba wanachama hawawezi kulipia hizi ada.
Na
Wanachama wa hivi vilabu hawana uwezo, kama mtu hana uwezo wa kulipia 29,500 kama ambavyo Young Africans wanazungumza kila siku kwenye kadi zao, anawezaje kuwa anaichangia hii klabu kila mwaka 100,000, 200,000, 300,000? Kwa hiyo unajikuta kwamba ni lazima vilabu vifanye mabadiliko haya properly kwa kufuata zile kanuni na sheria ambazo serikali walizianzisha.
Wamba, unawashauri nini Simba sasa kama mdau na mtaalamu na mchambuzi wa soka kwenye hili na hali wanayoipitia kwa sasa, unawashauri nini wekundu wa Msimbazi?
Kwanza wao wanataka wapambane hii ligi mwaka huu waweze whatever, kama watamaliza nafasi ya pili, nafasi ya tatu, wanatakiwa wapambane wamalize ligi la kwanza. Lakini la pili, wanapaswa waitishe mkutano mkuu wa dharura waweze kujadiliana hali na mustakabali wa timu yao, hasa kwenye eneo la mchakato wa mabadiliko, kwamba ni nini hasa kimekwamisha. Kwa sababu tulitegemea Simba sasa hivi hisa zake zote zinauzwa kwenye mabenki ya serikali, hata mabenki hizi commercial banks sasa hivi tungeweza kuona mabenki haya yanauza hizo hisa. Shida ni nini? Ina maana viongozi wajitokeze, wawaambie wanachama ukweli kwamba katika mchakato huu tumeelekeza 1, 2, 3, 4. Baada ya hapo waanze kutekeleza yale ambayo serikali imewaelekeza ama zile taasisi za serikali zimewaelekeza, kwa sababu hata leo ukiwauliza kina Mangungu, pesa ambazo bilioni 20 ambazo Mohamed Dewji aliweka ziko wapi? Zinafanya nini? Zimezalisha kiasi gani? Hawana jibu. Watakwambia oh, ziliwekwa si benki fulani, ziliwekwa huku. Kwa nini ziwekwe huko? Interest yake ikoje? Yaani pesa si lazima izalishe. Kwa hiyo lazima waje wakae na wanachama wawaambie ukweli. Tofauti na hapo ni kwamba Simba inakuwa kitivo cha watu wachache kunufaika na taasisi.
Simba ina udhamini mkubwa wa makampuni mbalimbali, lakini haiwezekani timu ikawa inalalamikia masuala ya kulipa mishahara wachezaji kama ambavyo imekuwa inazungumzwa. Timu haiwezekani kuwa unaiona timu kabisa kwamba hii timu imeshuka morali kwa sababu kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo wanapaswa baada ya ligi kuisha, uongozi uitishe mkutano wa dharura uweze kusema ukweli ni nini ambacho kimewakwamisha, au serikali kupitia Wizara ya Michezo kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu wanapaswa wawasaidie sasa. Waziri mwenye dhamana anapaswa awaite awasaidie kwamba tunaomba mpambie ni wapi ambapo mmekwama, na sisi tuwasaidie kama serikali, kwa maana ndiye stakeholders namba moja kwa ajili ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu. Tofauti na hapo tutakuwa tunadanganyana, lakini hatutafika mbele kwa sababu itafika miaka 10 Simba haijakamilisha mchakato.
Ndio.
Lakini pia mind you, hata Young Africans muendelee kuuliza na kufuatilia nyinyi waandishi wa habari, msije mkawa mnaona kwa sababu pale pametulia kwamba mchakato unaenda. Wawaambie wako kwenye hatua gani ya mchakato, kwamba kwa sasa tupo kwenye hatua hii, na hiyo hatua mwe mnaijua kikanuni. Je, hiyo hatua ipo? Na je, inataka nini hiyo hatua? Na je, itachukua muda gani? Yaani mchakato ni lazima uwe na framework, uwe na muda kwamba utafika mahala, utafika ukomo, watu waanze kununua hisa za vilabu vyao, vilabu vipate fedha, vipate mitaji, viweze kufanya biashara ya mpira. Tofauti na hapo, mtakuwa mnadanganywa, watu wanatumia hivi vilabu kutumia, wanaweka matangazo yao, wanafanya biashara kupitia vilabu, wakivichoka wanakaa pembeni, kama ambavyo unaona ndugu Mohamed Dewji amekaa pembeni, klabu inarudi kwenye hali yake ya kawaida ya kuteseka tu.
Sawa. Mimi nakushukuru sana Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba kwa kuungana nasi na tunakutakia majukumu mema. Haya, ni Abdulaziz Mrisho Mgawe Wamba huyo, mchambuzi wa masuala ya michezo ambaye